Habari za kazi mme wangu. Pole na kazi mme wangu.
Oho, salama tu. Mmetoka wapi nyie?
Tena kaka wa kujibu kabisa. Yaani, Wake za watu wameondoka muda mrefu kweli, ndio saizi wanarudi nyumbani saa 5 usiku hii.
Tumetoka out mme wangu. Ndiyo, tumeamua cha tutoke kidogo, tubadilishe mazingira. Mi na mke mwenzangu hapa tumetoka kidogo.
Kaka, shtuka. Toka lini wakaelewana? Kuna kitu hapo kakaangu.
Hebu nenda chumbani kwako mara moja, niache niongee na wake zangu.
Bora hata mme wangu umemuondoa hapa huyu, maana amezidi sana mdomo, yeye anatukosesha kabisa raha wake zako humu ndani. Ni kweli kabisa darling, dada yako amezidi sana, yaani yeye ndo kikwazo kikubwa hatuelewani humu ndani. Sasa ameona tumeanza kuelewana, anaanza kuleta mdomo mdomo.
Oh, wake zangu mnanifurahisha sana yani. Sasa nyie mmeshiba, mimi nitakula nini?
Usijali mme wangu, unaenda kuandalia chakula, si eti Damwa Juma? Au tukaandae wote Damwa Juma? Ndiyo, Tatu mdogo wangu, twende tukapike tu wote. Twende tukabadilishe nguo alafu tumpikie mume wetu.
Shoga, afadhali umemweza wifi yako, ana mdomo sana. Nimemkomesha, anajifanya anatujua sana. Apeleke umbe wake huko. Nimefurahije? Yaani mwetu kajua kumweka sehemu yake. Tena asituingilie kabisa yani. Sio anatufuatilia. Hawa ndugu wa mume ndo alivyo shoga yangu. Ndo hivyo tena, ikiwezekana aondoke kabisa hapa, anatubanabana sana na kuanza kutufuatilia. Yeye ndo atatukosesha raha. Hapo umenena mwali wangu. Jamani, koroga koroga kwa tatu utaunguza umbea sasa. Mnajifanya wajanja. Nitaijua tu mbinu yenu. Hata siku moja haijawahi kutokea wake wenza wakaelewana. Nyie ghafla tu mmeanza kuelewana. Mnampangia nini kakangu? Mnataka kumuua? Nakwambia sasa hivi nyie nina nyie mpaka nijue. Wifi, ningekuwa sikujui labda ningewaza na kujua. We ni mnafiki, mchonganishi. Hutaki kuona watu tunapatana. Umezoea, ulikuwa unafurahi tunavyogombana. Unaona ninavyonyanyasika unafurahi mwenyewe. Sasa hivi umeona tumepatana unaanza kuleta mdomo. Nakwambiaje siku zote wewe ni mwanga wifi yangu. Badilika ili uwe na kwako, sio kujibanabana sio hapa kwa kaka yako. Alafu ubaya nilikuwa sijakujua. Yaani we dada ni mtu mzima lakini ni mchonganishi hatari. Hutaki kuona mimi na Mwajuma tunaelewana kwani? Huniwezi na utuwezi. Yaani ni kidudu mtu. Alafu kingine kumbuka, sisi ni wake na wewe ni dada. Sisi tunaongea naye tukiwa tuko tumevua. Wewe wacha kupoteza muda wako. Save your energy dada. Tafuta mwanaume akuoe akuweke ndani. Sijui unanielewa? Hivi wewe ndo unanijibu hivyo mimi wewe? Yaani wewe nilikuwa nakutetea leo unanigeuka. Unajifanya unamjua sana Mwajuma eh? Kitakulamba nakwambia. Namjua. Na ndo kashakuwa shoga yangu, unitoi wala nini. Toka hapa.
Mwajuma yupo Tatu?
Mwajuma yupo dada, karibu ukae. Ngoja nikakuitie. Karibu. Nikuletee juisi au maji?
Wala usijaleta mdogo wangu, sijisikia hata kula kitu. Kanitie tu Mwajuma, nataka niongee naye. Shoga yangu, naona mambo sio mabaya. Upo pazuri shoga yangu, maana nilivyokaribishwa sio mchezo.
We acha tu. Mpango unaenda vizuri shoga yangu. Bado kidogo nimalize kazi. Upo.
Kazi nzuri mwaya, ila vutafuta muda kidogo ili ya kuamini kabisa, au unaonaje?
Ndo hivyo, mpango ndo upo hivyo. Mbona atajua ajui?
Haya, utaniagia huyo mke mwenzio. Mimi ninapita. Nikaona acha nije nikusalimie shoga yangu, nikuone unaendeleaje.
Haya, bye. Tutaonana siku nyingine.